Moja kati ya story ambayo ni kubwa sana na inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Paula pamoja na Abigail Chams. Hawa wote ni washikaji wa kitambo, naweza nikasema hivyo kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao na kama kuna bifu fulani hivi ambayo imekuja ghafla sana, na siku ya jana nilikupea hiyo story namna ambavyo mambo yanaenda, ambapo mamake Paula of course Kajala alionekana kuongelea vitu ambavyo alivyoongea mamake Abigail Chams kama Paula ni mtu fulani hivi ambaye anafanya vitu ambavyo havipo katika maadili ya Kitanzania na mtoto wake kwake ndo anamuona yuko sahihi sana. So design fulani hivi kama Abigail Chams astahili kuwa na ushikaji na Paula Kajala. Ni vitu ambavyo alivyoongea mama yake Abigail Chams, na mama yake Paula alikuja kuvizungumza na akasema kwamba basi aachane na mtoto wake kama mtoto wake yuko hivyo, na alidiriki kumuita maneno mengi sana mtoto wake Paula Kajala. Sasa siku ya leo kuna mapya ambayo yameibuka, yani mapya mapya kabisa kuhusiana na hawa watu wawili. Namzungumzia Paula pamoja na Abigail Chams. Kitu cha kwanza, hawa watu wawili wamefutana kupitia ukurasa wa Instagram. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Paula pamoja na Abigail Chams, utakutana na jina la mmoja kati yao. Of course nazungumzia, ukienda kwa Paula ukasearch jina la Abigail Chams au utalikuta, na ukienda kwenye account ya Abigail ukasearch jina la Paula au utakutana nao, cause hao wote wamesha unfollowiana kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Nataka nihakikishe tu kitu ambacho nakizungumza sasa hivi hapa, wewe mwenyewe ushuhudie. Hii ni account ya Paula of course, na msearch hapa Abigail Chams, na msearch hapa Abigail hayupo. Na nataka niende kwenye ukurasa wa Abigail Chams. Hapa ni ukurasa wa Abigail Chams katika watu ambao amewafollow. Tunamwangalia hapa, tunaangalia jina la Paula, jina la Paula Kajala of course alipo kama ulivyoona hapo. So inaonyesha kabisa kwamba hawa watu wamefutana kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Nazungumzia kule Instagram. Hapo mwanzo kila mmoja alikuwa amemfuata mwenzake, walikuwa wana commentiana, wana like. Sasa hivi kuna vitu ambavyo vimetokea na jini mkatakamba amepita kati yao, kila mmoja amemfuta kwenye mitandao ya kijamii. Kwa unapomfuta mtu it means kwamba hautaki kuona kitu ambacho anakifanya. So ni direct kabisa kwamba kuna bifu ambalo limeanza kati ya hawa watu ambao ni wadogo sana. Watu wengi wanazungumza na weka komenti zao kwamba hawa watu ni wadogo na kugombana na vitu kama hivyo ni kitu ambacho kinakata na ni bad for the game kabisa. Sasa kuna voice note ambayo ni audio kabisa imesikika siku ya leo ya mamake Abigail Chams, ambapo inasemekana kwa mujibu wake sababu ya hawa watu wawili kutofautiana ni kuhusiana na Marioo. Tunaona kwamba Marioo sasa hivi anaishi na Paula. Sasa kuna namna ambavyo mamake Paula aliona kama Marioo anakaa karibu sana na Abigail Chams, na hapo ndo sababu ambapo ilianzia kwa mujibu wa mamake Abigail Chams ambaye amefunguka hivyo. Of course nimeiona hiyo audio, nimeisikia kupitia ukurasa wa Instagram wa Bongo Trending Habari, ambao hiyo video hiyo audio ameiweka hapo, na hiyo interview alifanya na Mzee Mkavu, namzungumzia Kwisa. Sasa I don't know kama alifanya kwenye kile kipindi chao cha ICU, ilikuwa ni kipindi gani ambayo alifanya interview na mamake Abigail Chams. Sasa siku ya jana alizungumza tu kwamba mtoto wake ni bikra na vitu kama hivyo, ni mtoto ambaye anajielewa sana. Sasa siku leo amekuja kutoa sababu direct, yani kama ni audio ambayo imetolewa huko maktaba imekuja kuwekwa tena hapa kwa Watanzania wasikie sababu ni kitu gani ambacho kinaendelea. So Marioo ndo sababu, na amefunguka kwamba Marioo kuna DM ambazo anazituma kwa mtoto wake Abigail Chams, na kama akiamua kuzionyesha basi watu watajua ni vitu gani ambavyo Marioo anavifanya kwa Abigail Chams. It seems kwamba Marioo design fulani hivi kama anamuelewa Abigail Chams. Hiki ni kitu ambacho wanajiuliza watu wengi sana. Marioo yuko na Paula, bado anaendelea kumtumia DM Abigail. Ukiachana na muziki, kuna DM ambazo anamtumia na amefungua kwamba anachati naye, anamcheki asubuhi, anamcheki mchana, lakini pia anamcheki jioni. Nataka nikusikilizishe tu hii audio ambayo ameposti Bongo Trending Habari na interview ambayo alikuwa anaifanya Kwisa Mzee Mkavu.
Ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya wakati sio.
Ya kweli,
Sijui umenielewa. Sasa yeye nahisi alikuwa anaona oh, sasa huyu Abigail anamchukua Mario wakati tunataka Marioo awe na Paula.
nimekuelewa vizuri. Yes,
Mwambie pressure.
sawa, nitamwelekeza.
Na ikitokea Abigail ameamua kuwa na Marioo, mimi mwenyewe nitamwambia ise, sasa hivi Abigail yuko na Marioo na mwenyewe aone.
Kabisa. Na wanapendezeana zaidi.
So kama ulivyomsikia mama yake Abigail Chams hapo, sababu ambayo imekuja kutokea kwa watu hawa kupishana ni kutokana na Marioo. Mama yake Paula alikuwa analinda ili jimbo, of course aliona kama Marioo anaweka ukaribu sana na Abigail Chams, na kama design fulani hivi Marioo alikuwa anataka kupita naye, so akaona sio mbaya akimtetea mtoto wake, cause yeye alikuwa anataka Marioo akae na mtoto wake Paula, na sasa hivi tunaona wakiwa kwenye mahusiano. So kwa upande wa Marioo iko vipi? Cause Marioo kuna namna ambavyo anatakiwa ajipate, of course, na hiki ni kitu ambacho kinaweza kikamkata kwa namna moja ama nyingine, and of course ni vitu ambavyo vimekuja kuwashangaza watu wengi sana. Marioo anaishi na Paula na hapo hapo anataka kutoka na Abigail Chams. Sasa I don't know kama pia mama yake Abigail Chams kitu ambacho alikuwa anakiongea kilikuwa sahihi, cause ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana sana sana. Hiyo issue ya Marioo na Abigail Chams kumDM na vitu kama hivyo ni swala ambalo watu wengi wamejiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Wewe pia unadhani ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo? Ukizungumzia bifu ni kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kufutana kwenye mitandao ya kijamii, kuzungumziana vibaya kwenye mitandao ya kijamii, na mama yake Abigail alifunguka kumfanya kitu kibaya mama yake Paula akiendelea kumwongelea mwanae vibaya. So hivyo Chams, na kama akiamua kuzionyesha basi watu watajua ni vitu gani ambavyo Marioo anavifanya kwa Abigail Chams. It seems kwamba Marioo design fulani hivi kama anamuelewa Abigail Chams. Hiki ni kitu ambacho wanajiuliza watu wengi sana. Marioo yuko na Paula, bado anaendelea kumtumia DM Abigail. Ukiachana na muziki, kuna DM ambazo anamtumia na amefungua kwamba anachati naye, anamcheki asubuhi, anamcheki mchana, lakini pia anamcheki jioni. Nataka nikusikilizishe tu hii audio ambayo ameposti Bongo Trending habari na interview ambayo alikuwa anaifanya Kwisa Mzee Mkavu.
Ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya wakati sio.
Ya kweli.
Sijui umenielewa. Sasa yeye nahisi alikuwa anaona oh, sasa huyu Abigail anamchukua Mario wakati tunataka Marioo awe na Paula.
Nimekuelewa vizuri. Yes.
Mwambie pressure.
Sawa, nitamwelekeza.
Na ikitokea Abigail ameamua kuwa na Marioo, mimi mwenyewe nitamwambia isee, sasa hivi Abigail yuko na Marioo na mwenyewe aone.
Kabisa. Na wanapendezeana zaidi.
So kama ulivyomsikia mama yake Abigail Chams hapo, sababu ambayo imekuja kutokea kwa watu hawa kupishana ni kutokana na Marioo. Mama yake Paula alikuwa analinda ili jimbo, of course aliona kama Marioo anaweka ukaribu sana na Abigail Chams, na kama design fulani hivi Marioo alikuwa anataka kupita naye, so akaona sio mbaya akimtetea mtoto wake, cause yeye alikuwa anataka Marioo akae na mtoto wake Paula, na sasa hivi tunaona wakiwa kwenye mahusiano. So kwa upande wa Marioo iko ni vitu ambavyo vinaendelea, and of course wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo, ni kitu gani ambacho unahisi kitatokea hapa na mtazamo wako ni nini kuhusiana na issue ambayo inaendelea hapa. Unaweza kuniandikia comment yako hapo, then tukaweza kwenda sawa. Ni make sure una subscribe na turn on alama notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.